Okay, hi guys, kisa time. Mimi ni kijana, umri wangu ni miaka 27. Kwenye ukuaji wangu mimi nilikuwa bila baba. Toka mdogo kabisa mpaka nafikia umri wa kujitambua nilikuwa sifahamu baba yangu ni nani, sikuwahi kumuona baba yangu, sikuwa najua baba yangu yuko wapi. Na mimi ni mtoto wa pekee kwetu, mama yangu amenizaa peke yangu, niko mimi tu. Na sikuwahi kumuona mama yangu akiishi na mtu toka nizaliwe. Wakati nakuwa nilikuwa nakiona watoto wenzangu wote wakiwa na baba zao. Kuna nyakati shule walikuwa wanaletwa na baba zao, kuna nyakati walikuwa wazazi wakiitwa baba zao wanakuja. Nilipokuwa nikapata akili, nilimuuliza mama yangu baba yangu yuko wapi. Kwa bahati mbaya sana mama yangu hakuwahi kuniambia baba yangu yuko wapi. Hakuwahi kuniambia baba yangu yuko wapi. Nilijaribu mara nyingi sana kurudia kitu hicho hicho, kujaribu kumuomba mama yangu aniambie baba yangu kama alifariki au yuko wapi. Hakuwahi kusema kitu chochote kuhusu baba yangu. Mara zote ambazo nilikuwa nikimuuliza baba yangu yuko wapi, yeye alikuwa ananiuliza tu, hupati mahitaji yako ya msingi? Nikawa namjibu napata. Unasoma? Nasoma. Mwisho wa siku nikakua nikapata akili. Kweli ilifika hatua mimi nilimchukia mama yangu kwa sababu alinitenga na mzazi wangu. Sikujua kama alikuwa amefariki, alifaa kuniambia au alikuwa mzima, sikuwa najua. Kwa hiyo nilianza kumchukia mama yangu kweli, kwa sababu nilikuwa inaniumiza kuona ndugu zangu wengine, marafiki zangu, watu wangu wa karibu na shinda nao wana baba zao, kasoro mimi sina baba. Na mara zote nilikuwa nikimuuliza mama yangu baba yangu yuko wapi, alikuwa akinikatisha na kuniambia nisimuulize hizo habari, nizingatie kuwa anapata huduma za msingi mimi kama mtoto wake. Basi hakuwahi kuniambia kitu chochote kizuri wala kibaya chochote kuhusu baba yangu, hakuwahi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nikasoma, mama yangu yeye ni nesi. Kwa hiyo kuhusu masomo na kila kitu maisha hayakuwa magumu. Kwa hiyo nilikuwa napata nachokitaka kwa wakati. Shule nilisoma shule nzuri kabisa toka shule ya msingi. Na kwa kuwa nilikuwa mtoto wa pekee, ni kama maisha yangu yalikuwa marahisi sana, lakini kitu pekee ambacho kilikuwa kinanikwaza ni kukosa baba ambaye sikuwa najua, sioni kaburi lake, sioni ushirikiano wote wa kuonyesha kwamba yupo wapi, haeleweki, yani hivyo. Kwa hiyo kwa kinaniumiza, nilimchukia mama yangu kwa muda mrefu sana. Mimi na mama yangu tulikuwa kwenye ugomvi kwa muda mrefu, lakini hata mara moja, pamoja na kuwa nilikuwa namchukia mama yangu waziwazi na alikuwa anajua namchukia, hakuwahi kusema baba yangu alipo. Tumeenda hivyo, nikamaliza kusoma O level, nikasoma A level. Hapo nikawa nimeshakuwa mkubwa, akili ninazo. Wakati nakuwa nilianza kutengeneza kitu cha kujaribu kumtafuta baba yangu kwa kipindi hicho. Nilianza utaratibu wa kumtafuta baba yangu wakati nasoma chuo, kwa sababu nilikuwa na muda mwingi wa kutokukaa karibu na mama na muda mwingi ambao, kwa sababu wakati nasoma O level nilikuwa nakaa hostel, wakati nasoma A level nilikuwa nakaa hostel pia shule. Kwa hiyo ukitoka ratiba zako ukiwa unasoma sekondari zinajulikana, ukitoka shule ni nyumbani, lakini ukiwa unasoma chuo unaweza usiende chuo hata mwezi mmoja na mtu asijue kama haukuwa chuo, kwa sababu hakuna mtu atampigia mzazi wako kumueleza. Kwa hiyo nimefika chuo kikuu nikaanza utaratibu wa kumtafuta baba yangu. Ilikuwa ngumu kwa sababu sikuwa najua baba yangu ni nani. Majina ambayo nilikuwa nayatumia pia ni yalikuwa ya marehemu babu yangu, baba wa mama yangu. Kwa hiyo sikuwa najua chochote kuhusu mtu ninayemtafuta. Nilijaribu sana kumuomba mama yangu anisaidie, lakini aligoma. Mtu pekee ambaye nilidhani anaweza kunisaidia alikuwa ni rafiki wa mama yangu, ambaye pia walikuwa wanafanya kazi pamoja na ni rafiki yake ambaye namfahamu toka mdogo na kuwa nilikuwa namuona huyo mama na mama yangu. Nilijaribu kumuuliza, nilijaribu kumuomba anisaidie, aligoma. Ilinichukua muda mrefu sana. Kwa juhudi zangu za kumtafuta baba yangu zikagonga mwamba. Chuki na mama yangu iliendelea, lakini mama yangu hakujali kama namchukia, hakuwahi kusema chochote. Sasa ilifika hatua nilimbembeleza yule rafiki wa mama yangu to the maximum. Kiasi yule rafiki wa mama yangu alionekana kunikubalia nikiwa chuo mwaka wa pili kuelekea wa tatu.
Yule mama alinikubalia kwamba atanieleza baba yangu ni nani, ila hajui alipo, ila nisije kumwambia mama yangu kuwa aliniambia chochote. Mimi na rafiki wa mama yangu tulikubaliana kweli, nikapewa taarifa baadhi za nani ni baba yangu, alikuwa anafanya nini na wapi. Kwa hapo ndo utakuwa starting point yangu. Nilichukua zile taarifa nikaanza kuzifanyia kazi nikiwa chuo mwaka wa pili.